Hili unakuja gundua hata kwa wake zetu sisi, unakuta wake zetu sisi wake zetu, yale mambo unayoyafanya sasa hivi, ukifa mke wako anaweza kuyaendeleza mambo ya kheri. Pengine una uwezo alhamdulillah, unafanya mambo mazuri, unajenga misikiti, unafanya kadha wa kadha, unawajali mayatima. Wewe mwanamume na pesa unazo, fursa hiyo unayo, jiulize, ukifa pesa ninazo, mke wangu anaweza kuendeleza hayo? Hapa ndiko ambapo tunatakiwa tuwatengeneze wake zetu, sawa, wayahami mambo muhimu kama haya. Tunaelewana hapo eh? Sisi wanamume tuna kawaida ya kufanya visomo katika majumba yetu, labda mwaka kwa mwaka unawakusanya watu, au kila baada ya siku unafanya hayo mambo mengi tu ambayo wewe unayaona yako sawa. Sisemi kwa yule ambaye anayaona hayako sawa, natoa tu mfano. Sisi kuna wengine tumezoea wale wazee wetu waliotangulia mbele za haki, huwa tunawatilia ubani. Ukiwa na fursa kidogo unawatilia ubani wazee, unawaombea dua wazee. Wewe mwanamume, hilo limesimama kupitia wewe. Jiulize, je, ukifa leo mke wako atayafanya hayo? Mtoto wako atakumbuka hayo? Kwa hiyo kamata dinu tudani, tengeneza familia itakayoyaenzi mazuri. Mrithishe kijana wako mambo ya kheri, sio unamrithisha ushabiki kwa sababu wewe ni mshabiki wa timu fulani, basi baba yangu alikuwa mshabiki, basi na mtoto unaanza kumpeleka akiwa bado miaka 2, unasema wewe nilikupeleka mpirani, sawa, nimekununulia jezi ukiwa mchanga. Unaona eh? Haya ndio unayoyaona yana fahari kwako kuliko mambo ya